Harmonize ameweza kumlipua tena kwa mara nyingine Kajala. Anadai kwamba Kajala amekuwa akienda nyumbani kwake kuomba msamaha na walinzi wanamtimua getini. Lakini pia Harmonize amemwambia kwamba Kajala akijibu na hili ataanika kila kitu. Lakini pia Harmonize ameweza kushare na kwenye Insta story yake kupitia Instagram page yake na kusema kwamba kumpa vijembe hivi Kajala kwamba tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka, acha kubishana na watoto online na kujitia moyo. Usikute anajua pengine anaweza kukutana na bango la Take Me Back tena. Ameweka emoji ya kucheka Harmonize. Kinachomfanya asiolewe hatukijui, kazi kufuatafuata mabinti tu. Reality unaijua wewe. Mmegandana kwenye kitanda lodge guest za South za USD 40 kwa siku fyokofyoko. Ameweka na viemoji. Jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde ulilala wapi? Bila huruma na utu wangu wa kukuachia gari ungeuza nini? Ufuate biashara ya vyupi huko South? Eti chizi chizi ndiyo kamjengea fence mama yako mzazi Kimara huko, nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni getini kwa chizi. Umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unayopostia kanunua chizi. Unakumbuka SMS yako ya mwisho uliomtumia chizi huku ukilia? Chizi anatunza vitu. Getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wamekutimua baada ya kufuata ushauri wa boss Jembe kwamba sijamshtakia chochote, so hawezi niuliza chochote, akakuambia uje mwenyewe. Na tiketi uliyomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze. Kama unabisha jibu neno moja nikufurahishe, nipo hapa mimi mtoto kweli ujue. Bana, haya ni maneno ambayo ameweza kuyaandika Harmonize kupitia Insta story yake kwenda kwa Kajala. Bana, huu ni ujumbe mzito ambao ameweza kuandika. Kama unakumbuka kwenye nyimbo ya Dear Ex kuna mstari fulani anasema nitazungumza yote nikilewa au vibana, lakini pia hapa tunaona sijui kama ipo kwenye situation ipi, either akiwa amelewa au akiwa ni mzima, kwa maana kuna posti moja ameweza kuiposti hapo kupitia Insta story yake. Pia amesema kwamba sipendi pombe za asubuhi. Umeona eh? It means kwamba huyu jamaa ameamka na hangover ya hatari, akaona bora alipuke nalo ili kwanza kwa Kajala. Hii ni Bongopods, lakini pia upi mtazamo wako kuhusiana na mahusiano haya? Hii ni Bongopods.